Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu Mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Somo langu ni namna ya kupata faida. Nataka ujue faida inayoongelewa hapa ni faida iliyo ndani ya agano la umiliki wa nchi ambalo Mungu alimpa Ibrahim. Ni faida iliyo connected na vision, faida iliyounganishwa na maono, sio faida binafsi. Nisikilize vizuri hapa, nisikuacha. This is not a personal profit. This is a kingdom profit. Ndio maana Yesu alisema mkishamaliza kuongea na watu na kuwatumikia, waambieni sisi ni watumishi tusio na faida. Maana yake ni faida ya Bwana, sio faida binafsi ya kwako. Maana maandiko yako wazi kwamba sisi tumekufa na Kristo ndio anaishi. Kwa hiyo haiwezi kuwa faida binafsi. Lakini usivunjike moyo ukadhani kumtumikia Mungu hakuna faida. Si kweli. Faida ipo, lakini ni kama utaelewa namna. Ukiingia katika wito au kumtumikia Mungu kwa ajili ya faida binafsi, utakuwa frustrated. Kiswahili cha kuwa frustrated ni nini?
Utavunjika moyo tu, utakata tamaa, kwa sababu hatukuitwa kwa ajili ya faida binafsi. Yesu alisema atakaye kunifuata ajitwike msalaba anifuate. Maana yake unakuja kusulubishwa. Ndani ya Kristo you die. Ndani ya Kristo unakufa. Sio faida ya kwako, lakini wewe utastawi, utanawiri, utapata faida Bwana akipata faida. Yaani faida utakayoipata wewe kama mtendakazi ni gawio. Baada ya Bwana kupata faida, hawezi kukuacha upauke. Bwana akipata faida hawezi kukuacha usinyae. Bwana akipata faida hawezi kukuacha upukutike. Kwa hiyo watu wengi tunakosea, tunatumika kwa ajili ya faida binafsi, alafu tunaishia kusema Mungu yuko wapi? Kumbe tumekosea namna ya kupata faida. Ukitaka kupata faida katika Bwana, mpe Bwana faida yake, mtafutie Bwana faida yake, na wewe utagawiwa katika faida ya Bwana, utapata gawio. Utapata gawio lako katika jina la Yesu. Kumtumikia Mungu sio hasara, kumtumikia Mungu inalipa. Lakini ukikosea tu approach, unahenya, unasota, unapauka, unapukutika. Kwa hiyo hakikisha katika utumishi wako, utendakazi wako, Mungu anapata faida kwanza. Na Mungu akipata faida yake, we unapata gawio kwenye faida ya Bwana, na utastawi katika jina la Yesu. Na utasema kumtumikia Mungu kuna faida. Punda aliyembeba Yesu ndiye punda pekee alikanyaga zulia. Ni kwa ajili ya Yesu kwanza utakanyaga zulia. Kwa hiyo Mungu kwanza apate faida yake. Katika faida ya Bwana na wewe utapata faida. Kwa nini ukae chini kufundishwa namna ya kupata faida? Sababu ya kwanza ni agizo. Kwenda kufanya kazi, kwenda kumiliki nchi, kwenda kustawi. Sio ombi, sio pendekezo, wala sio ushauri. Kumiliki nchi ili upate faida sio ombi, wala sio pendekezo, wala sio ushauri. It was not a request. It was not an opinion. It was not an advice. Haikuwa ombi, haikuwa pendekezo, haikuwa ushauri. Ilikuwa ni agizo. Andika Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza 26 mpaka 28. We were commanded to prosper. Kustawi na kufanikiwa ni agizo. Mungu akaumba mwanaume na mwanamke, akawaumba, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaitishe nchi, mkaimiliki nchi, mkaitawale nchi. It was a command. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza ni wewe kutekeleza agizo. Usipotekeleza agizo, kazi ya kila mtu itapimwa. Kwa nini Mungu anakuja kupima kazi? Umepata faida kiasi gani? We nilikupa ngapi? Ulinipa 5. Umeleta ngapi? Nimeleta 5 zingine. Mungu akasema vema, mtumwa, ingia. Wewe ami ulinipa 2, umeleta ngapi? Sema mzee, nimeleta 2 zingine. Akaambiwa na wewe vema, ingia. Wewe bwana, wewe nilikupa ngapi? Mzee, mimi unajua. We jibu swali, nilikupa ngapi? Unajua mimi nilikuwa kiongozi wa zone, kwa hiyo nilikuwa sipati muda. We jibu swali, nilikupa ngapi? Baba, unajua mimi tena mwenyekiti wa kwaya, kwa hiyo kukimbizana na sauti ya kwanza naona muziki. We nilikupa ngapi? Baada ya muziki ulitakiwa kwenda kuchakarika, umezaa ngapi? Akasema mzee, kusema kweli sijazaa isipokuwa ile ile moja ulionipa. Akaambiwa mnyang'anyeni hata hiyo moja. Wakamnyang'anya. Mtupe nje kwenye kilio na kusaga meno. Hakuwa mzinzi, hakuwa mwizi, hakuwa mwongo. Kijana watu alikuwa kwenye tabia amenyoka, mlokole grade 1. Lakini alisahau kuna wajibu. Ukitoka kwenye maombi, ukitoka kwenye kusifu na kuabudu, ukitoka kwenye ushuhudiaji, kwenda kumiliki nchi na kuproduce na kuwa productive na kuzalisha ni agizo.
Umezaa ngapi? Akasema sijazaa. Akasema toka nje, nyang'anyeni na hiyo, tupe nje kwenye kilio na kusaga meno. Hakuwa mwasherati, hakuwa mshirikina, hakuwa mlevi, alikuwa mlokole ambaye alikuwa hajui kuzungusha hela. Oh, tunasema talanta ni kipawa, talanta ni karama. Talanta sio kipawa, talanta sio karama. Talanta ni mfuko wa fedha. Ukirudi kwenye original translation, talanta ni hela. Ndio maana alisema kama uliona uko bize, ungeweka basi hela yangu SACCOS au vikoba, ingezaa, nisingepata hasara. Sasa unapelekaje kipawa cha kuimba vikoba? Unapelekaje kipawa cha kuhubiri vikoba? Alikuwa haongelei kipawa, alikuwa anaongelea rasilimali, resources, finance, hela. Umeproduce kiasi gani? Ukisikia neno talanta, ujue ni sarafu zimekusanywa halafu zimepimwa, kama sikosei ni kilo 2.4 au 4.2. Kwa hiyo masarafu yanakusanywa, na sio masarafu ya kawaida, ni sarafu ya fedha. Fedha ni madini yanaitwa silver. Kulikuwa na madini ya dhahabu, madini ya silver, fedha na madini ya shaba, bronze. Sasa unakusanyiwa zile zinawekwa kwenye mfuko, brrr, unafungwa, unapimwa, unapewa talanta moja. Aliyepewa tano alipewa mfuko wenye sarafu za kilo 2.4, mifuko mitano. Nenda kafanya biashara. Baada ya kushuhudia, nenda kafanya biashara. Baada ya kuimba, nenda kafanya biashara. Nenda kazungushe hela yangu. Nitarudi saa usio dhani, nikute umezalisha, umepata faida. Kama Yesu anaongelea faida hivyo, wewe huwezi kuwa mlokole kumshinda Yesu. Nenda kapate faida kuanzia leo katika jina la Yesu. Ngoja nikuonyeshe kwa nini Mungu anataka upate faida. Ya kwanza, kwa nini tunajifunza somo hili? Nimekwambia ni ili kutekeleza nini? Andika, kutekeleza agizo. Lazima ufundishwe, maana hujajileta duniani kwa faida yako, kwa kazi yako, kwa maono yako. Umeletwa kutekeleza kingdom agenda. Umeletwa kutekeleza agenda ya ufalme wa Mungu. Kwa ni lazima upewe specific instructions, maelekezo mahususi. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa kwanza. Utaona Mungu anaongelea faida, anaongelea na kupeleka katika nchi ambayo ardhi yake ni ya rutuba, na kupeleka katika nchi ambayo milima yake inafuka shaba, na kupeleka katika nchi ambayo mawe yake ni chuma, na kupeleka katika nchi ambayo misitu yake inatoa mafuta. Mungu muumba wa mbingu na nchi anaongelea chuma. Mungu muumba wa mbingu na nchi anaongelea shaba. Mungu muumba wa mbingu na nchi anaongelea mafuta. Anasema nawe utakula na kushiba fedha yako itakapoongezeka. Hakusema ikiwa itaongezeka. No. Ni agano kwamba fedha yako itaongezeka, sema amen. Mifugo yako itaongezeka, sema amen. Mashamba yako yataongezeka, sema amen. Dhahabu yako itaongezeka, sema amen. Iko ndani ya agano la Ibrahimu. Amri hii ninayokuamuru leo utaishika, utaitenda, upate kuishi na kufanyaje? Na kuongezeka. Upate kuishi na kufanyaje? Na kuongezeka, utakapoingia katika ile nchi akupayo Bwana Mungu wako kuimiliki. Wito namba moja wa Mungu kwa mwanadamu kabla hata ya ibada, wito namba moja ni kumiliki nchi, sio kuabudu, sio kuabudu. Wito namba moja wa Mungu kwa mwanadamu sio ibada. Wito namba moja wa Mungu kwa mwanadamu sio maombi. Wito namba moja wa Mungu kwa mwanadamu sio kuhubiri. Tufanye mtu kwa, au mimi nimekosea kusoma jamani? Tumesoma wote. Tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, wakafanyaje? Wakaombe. Hapana, kuomba kupo lakini wakahubiri. Hapana, kuhubiri kupo lakini nitakuja huko. Lakini namba moja, ili uombe vizuri, ili uabudu vizuri, ili ushuhudie vizuri, katawale nchi. Sitaki uje ibadani una mawazo.
Lakini ujue ibadani moyo umegawanyika, moyo unawaza kodi, moyo unawaza ada, moyo unawaza bili, moyo unawaza nauli. Hiyo ibada imechakachuka. Ukija ibadani, njoo mwili wako wote, roho yako yote, akili yako yote, fikra zako zote, hisia zako zote, asilimia attention naitaka ibadani. Kwa hiyo ili utulize moyo ibadani, katawale nchi. Ukija ibadani hujatawala nchi, utakuja na mgawanyiko wa moyo. Linda sana moyo kuliko vyote unavyolinda. Huko kwenye moyo ndio zinakotoka chemchemi za uzima. Kwa hiyo the state of your heart determines the quality of your worship. Hali ya moyo inaamua ubora wa ibada. The state of the heart determines the quality of worship. Kwa hiyo Mungu hakuwa mjinga. Kabla ya ibada akasema anza na uchumi, anza na kumiliki nchi, katawale samaki, katawale ndege, katawale wanyama, katawale na nchi. Maana yake ameongelea migodi, ameongelea rutuba, ameongelea misitu. Joshua, chukua wapelelezi 12, vuka mto, nenda kaniletee taarifa za ile nchi. Angalia uoto wa asili, angalia ardhi, angalia mawe, angalia idadi, ni wengi au ni wachache. Inaitwa population demography. Huyo ni Mungu anaongelea uchumi. Mungu asingewaongoza Waisraeli kwenda kupeleleza nchi akawaachia wajipelelezee, wangemletea taarifa za ajabu. Wangekuja na idadi ya baa zilizoko huko na madhabahu za Baali. Mungu afa anauliza, baada ya kupeleleza baa na madanguro na madhabahu za giza, mliishia hapo? Hamkuona misitu? Hamkuona ardhi na utajiri wa ardhi na mawe yaliyoko kwenye ile ardhi? Ili kuwasaidia sasa wasije tu na taarifa za kiroho, waje pia na taarifa za kimwili, kwa sababu roho inaishi kwenye mwili. Akawapa hadidu za rejea, terms of reference, kwamba don't come back, msirudi hapa bila taarifa hizi na zingine mtakazoleta, lakini nataka kujua misitu yao ikoje, nataka kujua mawe yao, nataka kujua ardhi yao, nataka kujua idadi yao. Typical economical terms, mambo ya kiuchumi kabisa, maana hayo ndio yamebeba maisha na maisha yamebeba ibada. Kutawala nchi, kwenye rasilimali za nchi ndio kuna maisha, na kwenye maisha ndio kuna ibada. Kwa hiyo lengo kuu la uumbaji ni ibada, lakini lengo la kwanza ni uchumi. Ukimiliki nchi utastawi, ukistawi utaabudu vizuri, usipostawi utaharibu ibada. Na huwezi kustawi mpaka umemiliki nchi. Kwa hiyo Mungu aliposema kamiliki nchi, alikuwa anawaza ibada mbele. Na ibada ndio lengo kuu la uumbaji. Lakini ili ibada itoke katika ubora, tuseme wote ubora wa ibada, quality of worship, Mungu anataka ustawi. Ukija ibadani hujamiliki, utakuja na pancha. Na siku moja nilikuwa sijamaliza ada. Kwa hiyo Januari ilipofika nilikuwa nadaiwa milioni 6 na kwenda mbele. Na maisha yetu ya kuhubiri si mnayajua. Na mtu akikuona unaendesha gari kubwa kama lile, anaweza kadhani huyu mtu ana hela sana, kumbe gari yenyewe sadaka. Nilikuwa nahubiri Ngara huko, nimeenda na Kakorola. Nikajiposti. Chwa, afu kuna mtu akaniona. Akasema wapi? Nikasema Ngara hiyo. Akasema Ngara na corona. Nikasema eh. Umeweka mavyombo humo ndani, maproject humo ndani, mabegi humo ndani na timu yote humo ndani. Nikasema eh. Mungu akutie nguvu mtumishi, ukirudi unione. Ndio akatoa ile gari pale, Land Cruiser GX. Akasema tumia hii.
Akasema hii gari inaozea hapa chini ya mti, nafikiri Yesu anahitaji kuliko mimi, chukua. Sasa nilikuwa sijamaliza ada, nimepangua ada mbili, zilikuwa zimebaki ada tatu. Mkuu wa shule ni rafiki yangu. Akasema, mtumishi, nini inaona majina ya watoto wako kwenye orodha ya watoto wasiotakiwa kupanda basi la shule kwa sababu hujalipa ada, mtumishi nini mtumishi? Nikasema najitahidi mwalimu. Akasema mtumishi pambana. Ijumaa tunagawa vikaratasi. Si mnavijua vikaratasi wazazi? Kumbe yamekukuta. Niko wilayani huko nahubiri Injili. Ijumaa niko ofisini kwa mchungaji, tunajiandaa kuingia ndani kanisani. Nikaona simu inaita, kwa shule, kwa shule. Nikasema hii habari hii bado, hii bado. Nikaigeuza ile simu iangalie mezani nisiione. Hiyo inaitwa kuahirisha matatizo. Ni kama anayesukumia uchafu chini ya zulia akidhani nyumba safi. Wewe umeahirisha tu tatizo. Nimebeba Biblia zangu, tumekuja kukaa benchi ya mbele na mchungaji, simu ikaita tena. Mchungaji akasema naona kama simu inaita. Nikasema hii ache hii, sina majibu yake. Kwa sababu hata ile bahasha ambayo mchungaji atanipa nikimaliza wiki haitoshi milioni 3. Kwa hiyo huwezi ukajidhalilisha kwenda kwa mchungaji kusema mtumishi wa Bwana, kale kabahasha kale si unaweza ukanitangulizia. Huwezi. Unakufa kisabuni tu. Nikawa sasa nang'ang'ana na Mungu. Baada ya dakika kidogo mchungaji akapanda mbele kwenda kutengeneza njia mimi nije. Hebu niambie, tuongee ukweli. Tuongee ukweli kabisa. Kwenye hali hiyo unasumbuliwa na mkuu wa shule asubuhi, mchana, jioni. Ukifunika macho wewe ibadani, unamuona Yesu, unamuona mkuu wa shule? Tuongee ukweli. Mwenye nyumba anakusumbua tangu asubuhi mpaka jioni, kodi yake. Wewe ukija humu ndani ukafunika macho, unamuona Yesu au unamuona mwenye nyumba? Sema kweli, unamuona nani? Sasa Mungu hataki hiyo ibada iliyochakachuka hivyo. Anataka ukija ibadani uje mwili wako wote, akili yako yote, fikra zako zote, mawazo yako yote. Unakwenda kufundishwa kupata faida ili ukija ibadani umuone Yesu, usimuone mwenye nyumba. Umuone Yesu, usimuone mkuu wa shule. Yesu na Yesu tu. Sio unafunika macho hivi unamuona mwenyekiti wa SACCOS kwa sababu hujapeleka rejesho. Ukielewa namna kupata faida, ndio tunamtengenezea Mungu ibada. Tunamtengenezea Mungu ibada kwa somo hili, namtengenezea Mungu waabuduo halisi. Mungu hataki tu bora ibada, anataka ibada bora. Anasema Baba anawatafuta such kind of people, aina hiyo ya watu wamwabudu. Sio kila mtu. Kuna standards of worship. Ni mwili wako wote, akili yako yote, fikra zako zote, hisia zako zote, full concentration. Ili tupate standard of worship, Mungu anataka ustawi. Ili ustawi, Mungu anataka umiliki. Kwa hiyo ibada inaanza kwenye kumiliki. Ukimiliki unastawi, ukistawi unaabudu. Kwa hiyo Mungu aliposema tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu wakatawale, ndio alikuwa anaandaa ibada hivyo. Saa ya jua kupungua makali yake, Mungu akija ibadani jioni, anataka uwe umefunga mahesabu, umepata faida na umetulia moyo ibadani. Na Mungu akipata faida kwenye kazi yako, na wewe unapata gawio la faida. Mungu anataka uende kufanya kazi kwa ajili ya kwake kwanza. Ndio maana kwenye Mathayo 6, andika Mathayo 6:26-33. Angalieni ndege, angalieni maua. Maua yanavaa vizuri kuliko wana wa Mungu. Yesu huyo analalamika. Ndege wanakula vizuri ingawa hawapandi wala hawavuni, lakini Mungu anawalisha. Ina maana kuna mfumo Mungu ameshauandaa wa wewe kufanikiwa na kustawi. Hujajileta duniani kwa mapenzi yako. Fuata mfumo sasa.
Mfumo unataka Mungu apate faida kwanza. Ndio maana anasema tafuteni kwanza haki yake, tafuteni kwanza ufalme wake, na mambo hayo mengine sio kwamba nitawapa, no, nitawazidishia. Maana yake nitawapa katika ziada. Na Mungu akupe kutembea katika ziada kuanzia leo katika jina la Yesu. Sababu ya pili, kwenye faida ndio kuna mahitaji na matakwa. Ndio tunaenda kwenye ustawi sasa hapa, tunaenda kwenye maisha. Kwenye faida utakayopata kwenye kumiliki nchi ndio kuna mahitaji, watu wa uchumi wanaita needs, na kuna matakwa, yani wants. Kuna tofauti ya mahitaji na matakwa. Mahitaji ni basic needs, ni mambo ya msingi ya lazima. Lakini matakwa sio lazima sana wala sio muhimu, lakini huwa tunapenda kuwa navyo hivyo vitu. Kwa mfano kusuka. Kusuka sio hitaji, ni matakwa. Siku moja mke wangu amerudi kutoka salon, amevutwa nywele huko, nakwambia anarudi nasema nipeni panado. Nikamwangalia anagonga gonga tu kichwa, hata kitandani anashindwa kulala vizuri, ametoka kuvutwa nywele. Sio mahitaji, ila tunataka. Appearance, muonekano. Watu wananunua muonekano, watu wananunua ladha, watu wananunua spidi. Yaani ni vitu fulani sio vya msingi. Kwamba gari hii inakimbia. Kwani wewe uko kwenye mashindano ya magari? Lakini watu wanataka tu spidi. Watu wanataka muonekano, watu wanataka testi. Unajua ili tumbo hili, kusema kweli mahitaji ni protein, vitamin, madini, mafuta na wanga. Ndio vinavyotakiwa huko ndani. Whether kimechemshwa, kimekaangwa, kimechomwa, kimebanikwa, tumbo halijali. Tumbo lina tafsiri protein, vitamin, madini, wanga, mafuta na maji. Whether umechemsha, whether umebanika, umekula mbichi, hayo ni matakwa. Kuchemsha ni matakwa yako, kukaanga ni matakwa yako. Mimi hakikisha unachonipa ni protein, vitamin, madini, wanga, maji. Kiatu cha 30,000 na kiatu cha 300,000. Sio kwamba ukivaa cha 300,000 utawahi kufika. Ila huwa tunataka. We nataka. Sasa na Mungu ni mwaminifu sana, kwa sababu moyo wako ndio unaotengeneza ibada. Mungu anajali sana mahitaji na anajali matakwa. Kuna watu mnadhani Mungu hajali matakwa. Anajali matakwa ili mradi kitakupa joy, kitakupa peace, kitakupa satisfaction, ili mradi kitakubariki, kitakutekenya, kitakupa furaha. Mungu atakupa. Kwa sababu hiyo furaha hatimaye inatengeneza nini? Ibada. Ukiomba mkate upewi nini? Upewi jiwe, lakini pia upewi keki, unapewa mkate. Ukiomba samaki upewi nini? Upewi nyoka, lakini pia upewi kuku, unapewa samaki. Kwa hiyo hata kama kuku yuko ndani ya nyumba, Mungu atahakikisha anakupa ulichotaka. Anajali matakwa. Ndio maana Yesu anasema hivi, hata sasa hamjaomba, ombeni ili furaha yenu, sio ya kwangu, yenu. Mungu hataki tu ule, Mungu anataka ule unachofurahia. Mungu hataki tu uvae, anataka uvae unachofurahia, nimevaa. Mungu hataki tu upige simu bora mawasiliano. Mungu anataka ufurahie unapowasiliana. Ombeni nitawapa ili furaha yenu. Mungu anajali matakwa. Ili mradi vitatekenya moyo na moyo utatoa ibada, Mungu atakupa matakwa. Tuongee ukweli, nikikunyang'anya Nokia Torch nikakupa Samsung Galaxy Note 10, si utagalagala wewe sebleni wewe? Baba, asante baba, umeniona. Unaweza ukabubujika hapo paka mkesha. Kisha Samsung. Mungu anajali matakwa. Ndio maana kwenye Timotheo 6 anasema waambie matajiri wasiutumainie utajiri wao, wamtumainie Mungu awapae watu vitu kwa wingi ili wavitumie kwa furaha.
Timotheo wa kwanza 6:17. Mungu anataka uvitumie kwa furaha, sio bora nyumba, nyumba bora. Niliingia kwenye nyumba moja huko Upanga, ndugu yangu, nikabadilisha ramani ya nyumba yangu. Yule mzee, tukaingia kwenye sebule moja, tukakuta watoto wanachezea computer games. Akasema, oh oh, huko hapa tufai. Nikaona narudi nyuma, akasukuma tena pazia mlango wa pili. Kumbe kuna sebule ya pili kwenye ile nyumba. Executive. Hey, nyumba moja, sebule mbili. Akanisomea ule mstari wa Wakorinto unasema, muwe na kila riziki kwa wingi nyakati zote. Tuseme wote, kila riziki kwa wingi nyakati zote. Ule mstari mimi nimesoma practical, kwa vitendo, na ndio maana sijawahi kuusahau mpaka leo. Kuna mtu alini challenge akasema, kwa nini ujenge nyumba yenye sebule moja? Mambo ya watoto sio mambo ya watu wazima. Watoto sebule yao iko wapi? Biblia inasema, enyi wazazi msichokoze watoto. Wewe unaingia sebuleni unakuta watoto wamekomaa pale kwenye katuni, eti toka hapa nendeni kwa mama, wamekuwa wapishi. Wape watoto sebule yao na wewe uwe na sebule yako. Nenda kamiliki nchi, nenda kapate faida. Uhame nyumba yenye sebule moja. Mungu akupe nyumba yenye sebule mbili. Mungu akupe nyumba yenye vyumba 8. Mungu akupe nyumba yenye saluni. Mungu akupe nyumba yenye gym. Mungu akupe nyumba yenye swimming pool na uwanja wa tennis. Kwa nini? Kwa nini ujifinye finye kwenye dunia ya babako? Kuna siku moja nimetua kutoka Mwanza pale airport, nikakutana na rafiki yangu anaondoka. Nikamuuliza wapi? Sema naenda nje kidogo. Nikamuuliza salama? Yaani kama vile unaenda kwenye matibabu. Akasema naenda kupumzika. Yaani wewe kupanda ndege lazima uende kutibiwa. Anaenda nje kupumzika. Akasema mtumishi, nawahi na kuacha, lakini hii dunia ya babako, Argentina ni ya babako, New Zealand ni ya babako, Ujerumani ni ya baba yako, Dubai ni ya babako. Wewe endelea tu kwenda Mwanza, Sengerema, mimi naenda London. Sio kutibiwa, kupumzika. Hebu niambie, ukipelekwa Dubai upewe siku 14, utakavyonena kwa lugha mpaka asubuhi. Rabahasha tarabado sataya. Siku moja nilikuwa natoka Nairobi, nika stop Arusha, nimsalimie mwalimu Mwakasege. Akasema kuna siku nilichukuliwa kwenda Ulaya, nilikuwa naandaliwa kwa ajili ya hotuba ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo kuna timu ya watu ilikuwa inaniandaa. Halafu kwenye programu ile kulikuwa na mapumziko. Nikapelekwa kwenye dunia, nikauliza, hivi hii dunia ni ile ile au ndio ile ile ya kwetu yenye Tukuyu? Akasema nyie kuna mahali pazuri dunia hii. Akatembezwa, akapewa gari binafsi na dereva, aonyeshwe tu mandhari ya nchi. Sababu ya tatu katika kutafuta faida, kumwabudu Mungu kwa furaha. Sababu ya tatu kwa nini ujifunze somo la kupata faida ni ili ibada yako umtumikie Mungu kwa furaha. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 8 mpaka mstari wa 11 anasema ili mtajirishwe. Imeandikwa ili mtajirishwe, muwe na kila riziki, muwe na riziki za namna tofauti tofauti, tena kwa wingi, sio manyunyu manyunyu. Ili mtajirishwe katika vitu vyote, muwe na ukarimu, muwe na ukarimu, muwe na ukarimu umpao Mungu shukrani. Ukipeleka kilo ya nyama kwa jirani, ukipeleka mchango wa ada ya mtoto kwa jirani, akafunga mlango akalia, akamshukuru Mungu. Mungu anauliza ibada inatoka wapi? Anaambiwa ibada inatoka kwa mama Mwasakafyuka. Kwa nini? Mama Debo amepeleka kilo ya sukari pale. Mungu anasema basi mbariki mama Debo. Kumbe ukimbariki mama Debo tunapata ibada nyingi.
Shukrani nyingi apewazo Bwana. Wakorintho wa pili sura ya 9 8 mpaka 13. Ndio hiyo hiyo. Hiyo ni pointi ya pili. Nilikuwa najazilizia mistari ya pointi ya pili. Pointi ya tatu nimesema nini? Kumtumikia Mungu, kumwabudu Mungu vizuri kwa furaha. Mungu hataki bora ibada, anataka ibada bora. Andika Kumbukumbu 28 47 48. Kwa kuwa haukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na kwa moyo wa shukurani katika nini? Kwa ajili ya huo wingi wa vitu vyote. Basi nakupeleka utumwani, utamtumikia adui katika njaa. Maana yake nakunyang'anya chakula changu, utamtumikia adui katika kiu, na kunyang'anya maji yangu, utamtumikia adui katika uchi. Maana yake nakunyang'anya nguo zangu na nitakuvika kongwa, utaangamia utumwani. Sitaki hata kuona maiti yako Israeli, utazikwa utumwani. Nikikupa wingi wa vitu, nataka kuona unanitumikia kwa furaha. Sababu ya mimi kukupa wingi wa vitu ni utumishi. To support your ministry, to support your vision, to support your calling, nakupa abundance of things, wingi wa vitu. Mungu wetu sio maskini. Alivua umaskini wake, akavaa umaskini wetu, akavua utajiri wake, akatuvisha sisi. Pale msalabani alichukua umaskini wako akakupa utajiri wake. Pale msalabani alichukua aibu yako akakupa heshima yake. Alichukua laana zako akakupa baraka yake. Alichukua magonjwa yako akakupa uzima wake. Si sawa wewe kuendelea na magonjwa. Si sawa wewe kuendelea na umaskini. Ili umtumikie Mungu kwa furaha na moyo wa shukrani. Ndio maana nimekwambia nikikunyang'anya yako kasimu nikakupa simu kubwa, si utagalagala wewe sebleni. Umshukuru Mungu. Sasa Mungu anataka ibada inayotokana na baraka zake. Umeona hiyo eh? Sasa wewe Israel, nilikupa wingi wa vitu ili unitumikie kwa furaha. Ukifanya maombi uombe kwa furaha. Ukienda kuhubiri uende kuhubiri kwa furaha. Amen. Mkienda kuona wagonjwa muwe na furaha, yani sio mmemenyana menyana michango. Na somo hili litasababisha uwe mtoaji unayetoa kwa furaha. Amen. Kwa sababu kuna nini? Sema wote, wingi wa vitu. Sababu ya nne, kwa nini Mungu anataka ujifunze namna ya kupata faida? Ni ili uwalete na wengine ibadani. Wewe si umeshakuja na unatumika kwa furaha. Sasa sababu ya nne ni injili. Sababu ya nne ni gharama za injili. Andika gharama za injili. Jamani, injili ni bure, ila kuipeleka injili ya bure ni gharama. Wala sihitaji kuongea sana, mnajua mlivyomenyana kwenye jengo hili. Ni gharama kujenga makanisa 12,000. Unafikiri tutaenda kule bohari ya simenti kusema Bwana asifiwe sana mifuko 100? Ni hela. Tukisema twende tukawaone wagonjwa ni hela. Kununua ndizi, kununua sabuni, kununua mafuta. Juzi mke wangu, jana ujuzi, wametoka na kikundi chao magereza kwa sababu ya gharama za injili. Wataaminije wasiposikia? Watasikiaje wasipohubiriwa? Na watahubiriwaje wasipopelekwa? Lazima iwepo nguvu ya kupeleka injili. Ni hela. Kuna watu wanatufuatilia sasa hivi kwa njia ya mtandao, wengine wako majumbani, hawawezi hata kuja kanisani, wanaumwa. Wengine wako kazini, yuko shift, hawezi kutoka pale, lakini anafuatilia kwa njia ya mtandao. Wengine wamesafiri, wako China, lakini anataka kufuatilia ibada ya nyumbani. Tunahitaji kupeleka injili kidijitali pia. Sema amen. Uliza bei ya hiyo kamera, uliza. Wengine huwa mnaona tu kamera, tena mnalalamika mbona leo hamjaposti? Umeuliza process ya kuposti. Hiyo clip moja hiyo ya dakika 3 unayotaka ikufikie kila siku Inazaliwa na kamera ya milioni 7. Milioni 7. Hii mic mpaka unanisikia vizuri. Si ajabu 800,000 hii mic moja au 600,000 moja. Na ziko ngapi humu ndani? Kila kanisa liwe na mic yake. Ni mic 12,500. Mungu akupe hela katika jina la Yesu. Na kwa sababu hiyo utashika hela katika jina la Yesu. Ili Mungu atekeleze maono yake, utashika hela katika jina la Yesu. Utafanya faida. To fulfill the mandate, to fulfill the vision. Kanisa kubwa kuliko yote duniani liko Korea. Watu 700,000 parish moja. Sio dini, sio dhehebu, sio jimbo. Parish moja. Wakatoliki wanaita parokia moja. Wa AIC wanaita pastoreti moja. Watu 700,000 wana ibada 10. Ibada ya kwanza 12 asubuhi, ibada ya mwisho saa 1 jioni mpaka saa 3. Na zimejaa. Huwezi kuchunga watu wote hao, utakufa mapema. Inabidi uwe na wachungaji 600. Sasa lazima tuwaachishe kazi hapa watu 600 wamsaidie mbeba maono. Msifanye wake zetu wakajuta kuolewa na sisi. Lazima ushike hela usapoti injili, tuwalete watu kwa Yesu. Na kwa malengo hayo Mungu atakupa faida katika jina la Yesu. Kutekeleza vision, kusapoti injili. Pointi ya ngapi hiyo? Pointi ya 4. Pointi ya 5, ushuhuda, kuvutia watu. Nuru yenu na iangaze, watu wayaone matendo mema. Sasa unahubiri injili pale stendi, soksi zimetoboka mpaka kila mtu anaona huku juu. Kiatu kimeenda kushoto, shati imechanika chini ya makwapa. Unamwambia watu njoo kwa Yesu, wanaona kwapa. Watakwambia situongezee matatizo tulionayo yanatutosha. Mathayo 5:14 anaongelea nuru yenu, 13 na 14, nuru yenu na iangaze. Mathayo 5:13 14, nuru yenu na iangaze. Ushuhuda. Zekaria 8:23, watu 10 wa mataifa hodari watang'ang'ania nguo yako mama Mwasakafyuka, watasema tutakwenda pamoja na wewe, tumesikia Mungu yuko nawe. Wewe hujaongea, habari zako zimesikika kwenye ukoo, habari zako zimesikika kwenye mtaa, kule kazini habari zako zimesikika. Kila mtu anakwama, wewe unateleza tu. Nipitiage huko unakoendaga mama Mwasakafyuka, nipitie kule unakoendaga kule Kijichi, nipitie. Na maisha yako yawavutie walio nje kuingia ndani. Maisha yako yawavutie majirani. Maisha yako yawavutie ndugu. Walio nje watamani kuingia ndani. Wewe unafikiri kwa nini Petro alikuja kwa Yesu? Yesu alikuwa anapiga injili pale, Petro hata asikilizi. Anaosha nyavu tu. Anasema mambo ya walokole haya. Yesu akamwangalia akasema, na wewe nakufuata. Wewe hautakuja kwangu kwa injili, utakuja kwangu kwa samaki. Twende tukavue. Tumefanya kazi usiku kucha. We, twende tukavue, muone kwanza. Sisi watu wa ziwani, jamani, mimi natoka Ukerewe, kisiwani kule ziwa Victoria. Sisi watu wa ziwani hatuvui mchana. Wavuvi hawavui mchana, labda zile ndoana mbili tatu za mboga. Lakini unapotaka samaki kwa jarife, kwa wavu ule mkubwa, ni usiku. Lakini Petro akapelekwa mchana, akaambiwa tupa nyavu, tupia upande wa kulia. Alipata hakupata? Kile kikamfanya Petro kusema, ondoka kwangu mimi mwenye dhambi, na kuanzia leo nitakufuata. Kuna watu watakuja kwa Yesu baada ya kuona mafanikio. Mafanikio yanavutia. Kuna watakao kuja kwa Yesu kwa kusikiliza Injili, kuna watakao kuja kwa Yesu kwa kutendewa miujiza ya uchumi, na wengine miujiza ya afya, ndio watakuja kwa Yesu. Umeelewa hapo sasa? Maisha yako yavutie eti. Mtu akikuona tu atake kuwa kama wewe.
Wewe ni balozi wa mbinguni. Maisha yako yanaakisi mbinguni kulivyo. Pointi ya 6, kuthamanisha kazi ya msalaba. Hii ndio nimeisoma sasa hivi kwenye kitabu cha mchungaji, cha askofu. Sasa hivi. Mambo mazito, mazuri. Mwishoni pale ukurasa wa 31 ameandika baraka za Ibrahim kwa mataifa. Kiagano. Baraka hizi tunazojifunza ziko ndani ya agano, lakini mpaka Mungu amefunga agano na wewe, alisacrifice mtoto wake. Hakuna agano bila dhabihu, amna. Hata kwa waganga wa kienyeji na wachawi na mizimu, hakuna agano bila dhabihu, amna. Neno tu madhabahu linatokana na neno dhabihu. Maana yake kibebeo cha dhabihu kinaitwa madhabahu. Kwa hiyo hakuna covenant itafanyika bila sacrifice. Sio kanuni ya Kikristo hiyo, ni kanuni ya kiroho. Hata wasio wa Kristo wanajua kuifanya. Tena wanaifanya vizuri kuliko sisi. Wewe kwenye biashara unapambana na mtu katoa mtoto wake, wakati wewe umetoa buku. Kama isingekuwa sadaka ya Yesu ya msalaba, hawa jamaa wangetumeza tungali hai. Ni sadaka ya Kalvari inatutetea. Kwa hiyo hutaingia kwenye agano la Ibrahim usipokuwa mtoaji. Ndio maana Mungu alitaka watoe. Jamani, ningekuwa na muda wa kufundisha somo la nguvu ya sadaka, ningeanzia hapo. Sadaka sio mchango kwanza, geuza fikra. Ndio kuna mchango sadaka, lakini kwanza sadaka sio mchango. Sadaka ni agano. Sadaka ni ibada. Sadaka ni mbegu kwa ajili ya mavuno ya msimu ujao, wiki ijayo, mwezi ujao. Mungu anaposema usije nyumbani mwa Bwana bila sadaka, anakupenda akiangalia wiki ijayo, akiangalia mwezi ujao, akiangalia msimu ujao. Hakuna namna atakusaidia bila dhabihu. Kutoka inasema, nafikiri ni Kutoka 12, Mungu anamwambia Musa kwenda kwa Farao na kumwambia, usipowaachia watoto wangu nitapiga watoto wako wa kwanza. Ili Mungu afanye hilo, aliwaambia Waisraeli, chinja mwana-kondoo. Nataka nimpige Farao, lakini chinja mwana-kondoo. Nataka nipige milango ya nyumba ya utumwa iliyokufunga miaka mingi, lakini chinja kwanza mwana-kondoo, utaona unavyonifungulia mlango mimi kwenda kwa Farao. Nataka nimpige aliyezuia wewe kutoka kwa miaka 400. Sacrifice. Alafu ona nitakachofanya. Mapigo 10 yote katika Misri hayakufungua mlango wa nyumba ya utumwa isipokuwa pigo lililoambatanishwa na sadaka. Pigo la kwanza lilitingisha tu milango. Pigo la pili lilitingisha tu milango. Pigo la tatu lilitingisha tu milango. Pigo la mwisho liliweza kuvunja mlango kwa sababu liliambatana na dhabihu. Sasa Mungu anasema kwenye Isaya 45, natangulia mbele yako. Andika Isaya 45 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Natangulia mbele yako. Nitavunja milango ya chuma, nitakata mapingo ya shaba, nitapasua magereza, nitakutolea hazina za gizani, mali zako zilizofichwa kwa miaka mingi, ndio utajua mimi ni Bwana. Isaya 45 1 hadi 5. Mungu anafanya vita kukutolea hazina. Mungu anafanya vita kama alivyofanya kwa Waisraeli. It was a war. Ilikuwa ni mapambano, lakini sacrifice, sadaka ndio ilimpa Mungu kibali cha kumpiga Farao. Na Farao wako atapigwa leo katika jina la Yesu. Nasema Farao wako atapigwa leo katika jina la Yesu. Na Mungu atakutolea hazina zako za gizani. Nasema na Mungu atakutolea hazina zako. Mungu atakutolea faida zako. Mungu atakutolea utajiri wako. Usikosee sasa namna ya kumapproach. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo sadaka ni ya kiroho sana kabla haijawa mchango. Kwa nini Kaini na Abeli waliambiwa watoe sadaka? Hawana mchungaji, hawana jengo, hawahitaji mic, hakuna yatima, hakuna kuhubiri injili. Dunia ina familia moja tu. Ibada ya kwanza ya familia ya kwanza haikuwa na mchungaji, lakini sadaka ilitakiwa.
Ibada ya kwanza ya familia ya kwanza haikuwa na jengo, lakini bado sadaka ilitakiwa. Sadaka sio mchango kwanza. Sadaka ni kanuni ya kiroho, ni ibada, ni agano. Nimeshaitengeneza. Sasa wewe ukipata faida utaitumia hiyo faida pia kama mbegu ya madhabahuni, ili wiki ijayo upate faida kubwa kuliko wiki hii, ili mwezi ujao upate faida kubwa kuliko mwezi uliopita. Ni kanuni. Agano bila dhabihu sio agano. Kwa baraka za Ibrahimu tunazozisoma na Kristo ametufia ili tuzirithi, ilibidi atoe maisha yake ili sisi turithi baraka. Yaani hakuna agano, hakuna agano bila dhabihu. Pointi ya 7 na ya mwisho, si ndio? Maandalizi ya ibada ya milele. Luka 21:34-36. Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wagonge kwenye milango ya Wamisri na watake, sio waombe, watake fedha zao, dhahabu zao, shaba zao, watake nguo zao. Yaani umefanya kazi miaka 400, wewe hujalipwa, babako hajalipwa, babu yako hajalipwa, babake babu yako hajalipwa, utalipwa leo usiku mmoja. Utalipwa leo usiku mmoja. Utalipwa leo usiku mmoja. Mungu aliyefanya kwa Waisraeli atafanya na kwako, ili uje umtumikie kwa furaha. Utalipwa leo, unalipwa leo, vinarejeshwa leo, vinafunguliwa leo. Inategemea umekasirika kiasi gani. Tengeneza hasira. Nimechoka kuonewa, kupoteza, kufeli, kushindwa, kukosa, kupatwa, wakati kuna mtu anatumia nyota yangu. Kasirika. Mungu akasema nendeni mkatake, sio mkaombe, mkatake. Nimeshapeleka mauti, nimewatengenezea utisho, mshindwe kutumia wenyewe. Kuna vitu Mungu hawezi kukubeba kukupeleka, anakutengenezea mazingira. Kwenye Kumbukumbu sura ya 2 anasema nimeshamweka Agagi mfalme wa Midiani, nimemweka mikononi mwako, wewe nenda kashindane naye. Ila nishamweka mikononi mwako, nenda kashindane naye. Kwenye mapigano kuna zamu ya Mungu na kuna zamu yako. Mungu akishafanya kupitia msalaba wa Calvary, ni hasira yako imebaki kukumilikisha nchi. Kasirika. Useme nimetembea chini ya kiwango muda mrefu, nakula tu mboga chukuchuku, bora mkono umeenda mdomoni. Nataka kula kwa furaha. Navaa tu nguo chukuchuku, bora nimejistiri. Nataka kuvaa kwa furaha. Nifurahie ninachovaa, nifurahie ninachokula, nifurahie ninapoishi, nifurahie ninachoendesha, nifurahie ninachotumia kama mawasiliano. Mungu atakupeleka hapo hatua kwa hatua katika jina la Yesu. Sasa Luka 21 pointi ya 7 na ya mwisho, maandalizi ya ibada ya milele. Anasema hivi, jihadharini mioyo yenu, msije mkalemewa na anasa. Naamini kwenye anasa sitakukuta. Msije mkalemewa na ulevi. Naamini kwenye ulevi sitakukuta. Lakini hii ya tatu inakuhusu. Msije mkalemewa na masumbufu ya maisha haya. Tuseme wote masumbufu. Jihadharini moyo, usije ukalemewa na masumbufu, kwa sababu siku ile inakuja kama mwizi, kwa kushtukiza. Na ndivyo itakavyokuja kwa watu wote wa dunia. Sasa na nyie msije mkashtukizwa na siku ya Bwana, inaitwa unyakuo wa kanisa. Kwa sababu ya nini? Masumbufu. Kwa hiyo ukimiliki, unatoka kwenye masumbufu, unakuwa na muda wa maandalizi. Utashtukizwa wewe na parapanda kama bado uko kwenye masumbufu. Maandalizi yanataka muda. Kwa hiyo lazima uwe na nguvu ya uchumi itakayokomboa muda wako. Sio lazima uwepo dukani. Ukiwa umemiliki uchumi, unaweka watu, wewe unakuja ibadani jioni. Unakuwa na time ya maandalizi. Ukisikia tuna kongamano Dodoma, haikusumbui kwamba sio lazima niwepo kwenye banda, sio lazima niwepo kwenye mashine, sio lazima niwepo saluni, sio lazima niwepo stationery, sio lazima niwepo bakery, sio lazima niwepo kwenye duka.
Nimeweka systems, nimeweka watu na mifumo. Mimi naenda kufanya maandalizi. Usipomiliki muda unaibiwa, na maandalizi yanataka muda. Sasa Yesu anatuonya kwenye hiyo mistari, msije mkashtukizwa na siku ya Bwana. Jihadharini na masumbufu. Maana yake nenda kamiliki, utoke kwenye masumbufu. I need your time, nahitaji muda wako kutengeneza vazi, kutengeneza usafi wa vazi lisilo na makunyanzi, lisilo na mawaa. Preparation needs time. Maandalizi yanahitaji nini? Muda. Korabadesa hataya bada. Milango iliyokuzuia kwa miaka mingi inafunguka leo. Uchumi ulioibiwa, faida iliyoibiwa inafunguka leo. Korebedesa taya. Yatosha. Amen. Saa imefika. Faida yako inaenda kukombolewa. Nasema faida yako inaenda kukombolewa. Yes, mchungaji atatuongoza. Faida yako inaenda kukombolewa.
We ni Bwana wa uweza. We Bwana wa uweza. Leo ninaikataa nyumba ya utumwa, maisha ya utumwa. Tangu leo hayatakuwa maisha yangu. Kwa damu yako Yesu, nakataa madhabahu za utumwa, za utumwa, za utumwa, za utumwa, maisha ya utumwa, uchumi wa utumwa. Leo hii, leo hii, leo hii, leo hii nainua sadaka tangu leo, na uambia utumwa, toka, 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 maisha ya utumwa, ondoka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mtu anza kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu, tunakataa roho ya utumwa, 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 tunakataa kwa jina la Yesu. Maisha ya utumwa leo tunayakataa, leo tunayakataa, leo tunayakataa, leo tunayakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Anza kukataa uchumi wa utumwa leo tunaukataa, leo tunaukataa kwa damu ya Yesu Kristo. Inua sadaka yako, kemea sasa, kataa utumwa wako. Waliambiwa Israeli watoe sadaka, nawe toa sadaka. Ambie Baba, sitakuwa mtumwa wa uchumi, sitakuwa utumwa kwenye biashara. Nakataa sasa roho ya utumwa, haitakuwa kwangu, haitakuwa kwangu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo ninakataa kifungo cha kiuchumi, toka, achilia. Omba, omba, omba kwa dakika. Ndoroboriarabaka rambataka sakaraba rambataka sakaraba ondaraba kairaboria rimbotoko sakaraba ondaraba kairaboria ndaraba orabaka sakaraba ondaraba kairaboria. Walisema mtu huyo atakuwa mtumwa, tutamtumia. Leo tunavua roho ya utumwa, haitakaa kwetu, haitakaa kwetu. Kwa damu ya Yesu Kristo tunakataa kila mizigo waliotubebesha, anza kuikataa, tupa hiyo mizigo, haitakaa kwako. Ramba kasakaraba yandaraba kairaba yandaraba sairaba yakatakaraba kairaba. Tunainua sadaka zetu, sadaka inayonena, sadaka ikanene kwenye mlango wa biashara, sadaka ikanene kwenye mlango wa ndoa, sadaka yako ikanene kwenye mlango wa kazi, sadaka yako ikanene kwa watoto wako. Tunavua utumwa, vazi la utumwa. Bwana akupe faida, Bwana akupe faida, Bwana akupe utajiri, Bwana akuondolee utumwa. Rakatakaraba, kwa imani utumwa unaondoka kwako, unaondoka kwako. Yesu Kristo, tunaita uweza wako, tunaita nguvu yako. Hatutabeba utumwa, tutabeba faida. Inua mikono yako. Rakataka sakaraba, rakataka sakaraba. Bwana aponyaye waliye na mgonjwa, waliye na magonjwa, wana miguu inauma, kifua kinauma, Omba mbele za Bwana, tupa hayo magonjwa. Hii ni saa yako ya kupona kwa imani. Kataa magonjwa. Orabakasakaraba, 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 riandarabakairabo. Tunaondoa magonjwa hayatakuwa kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tupa hayo magonjwa, tupa hayo magonjwa, tupa hayo magonjwa, tupa hayo magonjwa. Rabakasakaraba. Omba kwa imani, magonjwa yasiwe kwako, mateso yasiwe kwako. Omba kwa imani. Rakasakaraba, rakatakasakaraba. Kila magonjwa walioweka kwako leo yanaondoka, leo yanaondoka, leo yanaondoka kwa jina la Yesu. Rakatakasa. Omba, tupa, tupa magonjwa, pokea kupona, kupona kuwe kwako, kupona kuwe kwako kwa jina la Yesu. Toka magonjwa kwa damu ya Yesu. Pokea uzima, pokea uzima. Kataa magonjwa yasiwe kwako kwa jina la Yesu. Orabakasa, orabakosa, rakatakasai, rakatakasaira, orabakasairaba, rambatakasaira, orabakosairaba, rakatakaramako, orabakosairaba, rakatakasairaba, rakatakasairaba, rambatakasairaba, rakatakasairaba. Pokea uzima uwe kwako, uwe kwako, uwe kwako, uwe kwako. Pokea uzima uwe kwako kwa jina la Yesu. Pokea uzima uwe kwako, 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 pokea uzima. Rabakota riaka sairabo. Inua mikono yako, sema ee Yesu, kila magonjwa na yakataa, wewe roho ya magonjwa, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Weka mikono kichwani, sema wewe mateso, leo hii nakutua, hautakaa kwenye kichwa changu, na hiyo mizigo niliyobebeshwa katika ulimwengu wa roho leo naitua, naitua, naitua. Tua, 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 tua. Kwa imani tunatua kila aibu, kila magonjwa, kila magonjwa, kila magonjwa, magonjwa ya fikira tunatua. Tua hiyo mizigo, tua hiyo mizigo, tua hiyo mizigo kwa jina la Yesu. Hebu tua hiyo mizigo kwa jina la Yesu. Weka mikono tena. Kontrol. Baba Mungu uliye mtakatifu, yuko mtu kichwa chake kinauma, una miezi mitatu sasa kichwa kipoi. Hapo ulipo, hapo ulipo, shika kichwa chako vizuri, wako malaika wanapita, iko nguvu ya uzima inapita. Spirit of confusion, roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kuchanganyikiwa. Kichwa chako kinavurugwa, kinavurugika. Wewe pepo uliyekaa kwenye kichwa, walikuweka hapo kae umvuruge huyu. Naona chale inapigwa, naona uganga wa vibuyu unafanyika, mshale mlioweka kwa mtu huyu, mnasema kichwa hiki lazima kimuue. Haya, we pepo mauti uliyekaa kwenye kichwa hiki, achia. Kichwa chako kimeshikiliwa kwenye marango ya kuzimu, una maumivu hayasemeki. Piga kelele na kuona katika ulimwengu wa roho umeshikiliwa na kuzimu, katika jina la Yesu. Una kipanda uso, kichwa kinauma upande mmoja, walikupiga usiku wakasema huyu tunamuua.
We mauti, ondoka. Kuna mwingine anachanganyikiwa darasani asifanye mitihani. Wameivuruga akili yako kwenye kichwa chako. Naongelea kichwa. Familia yenu mnasumbuliwa na vichwa, roho ya kichaa na kuchanganyikiwa. Wamesema huyu atakuwa hasara, hatakuwa faida. Baba, tunaweka mkono kwenye kichwa hiki. Kile kilichosemwa juu ya kichwa chake na kiondoa. Namuona mtu kutoka Kilimanjaro mmoja, unachanganikiwa, kichwa chako amekivuruga Kilimanjaro. We mzimu wa Kichaga, piga kelele. Umemshikilia huyu baba na huyu dada, mnawatesa ili wasiwaze sawa sawa. Mmegeuza kichwa chao ili warudi kijijini. Leo fikira zako nazigusa tena. Mzimu wa mababu, mzimu wa kwenye masare, agano, agano, agano waliliweka kwenye kichwa chako naliondoa. Mungu, kwa mamlaka yako naondoa kiambaza cha kati, naliondoa giza walioliweka kwa mtu huyu, nafsi yake inafunguliwa. Wewe Kilimanjaro, wewe Mchaga, wewe Mpare, ulishikamanishwa kwenye vichwa vya mababu, toka kwenye hilo pango usikae. Mulisema hata soma huyu tamharibu akili yake. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Kuna mwingine kule kichwa chako kimevurugwa, tunaikataa hasara. Piga kelele, itika, jizirishe, huwezi kujibanza. Hii ni mamlaka itokayo juu mbinguni. Tunapita kichwa kwa kichwa, kichwa kwa kichwa, kichwa kwa kichwa. Kuna wengine wawili ni wanafunzi huko chuo kikuu, lakini hutamaliza kwa mchezo wanaoenda nao. Kichwa chako. Yuko mama na watoto hawaelewi darasani, walivuruga vichwa vyao, walichukua nywele walipozaliwa. Toka kwa jina la Yesu nywele. Wewe uliyechukua nywele za huyu mtoto, mkasema huyu mama atabeba hasara, katika jina la Yesu walikunyoa nywele. Kuna mtu amenyolewa nywele katika ulimwengu wa roho. Piga kelele uliyenyolewa nywele kwa jina la Yesu Kristo. Umewekwa nywele chini ya kaburi. Namuona babu na bibi, naona babu, naona bibi, naona babu, naona bibi, wanashikilia kichwa chako. Inua mikono yako juu, sema leo kichwa changu kinabeba upya, kinabeba nguvu mpya, kinabeba nguvu mpya, kinabeba nguvu mpya, kinabeba nguvu mpya, kinabeba nguvu mpya. Tangu leo wewe kichwa uwe nuru. Makofi ya shangwe na vigelegele.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu Mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, Nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.